Hello, mambo vipi? I hope uko poa. Okay, hapa naenda kukuonyesha jinsi ya kufanya hii MOONBIX pamoja na Blum. Ila nitaanza na MOONBIX project ya Binance. Nitakuonyesha step by step guide kutoka kwenye kuanza kuiconnect proxy na utakapoanza kuifanya hiyo project na jinsi unavyotakiwa kuifanya. Completely free. Unatakiwa kuwa na Telegram, internet access na muda wako. Haya, naanza kwa kuonyesha jinsi ya kuconnect proxy. Kuna shida ya mtandao Tanzania kwenye upande wa Telegram. Kwa hiyo Telegram ukiwasha data ya kawaida haifunguki, itakuwa inabaki connecting connecting, haifunguki. Sasa naenda kuonyesha step by step jinsi ya kuiconnect proxy na kuanza kufanya, kwa sababu ukiwasha VPN, ile app ya ile main app ya Binance haifunguki, pamoja pia na exchange ya Binance huwezi kufungua kwa kutumia VPN. Sasa utaona hapa kwa step ya kwanza utaingia kwenye Telegram. Telegram hii hapa. Sasa kama unaweza ukaona hapa juu inaandika connecting muda wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimewasha data lakini inaandika connecting. Kwa sababu gani? Kwa sababu internet access kwenye VPN, kwenye Telegram haiko sawa. Sasa jinsi ya kuconnect proxy, kuna link ya proxy nimeituma hapo, utaiona. Link ya proxy nitaituma, utaiona. Ukifungua ile link ya proxy, sasa kabla ya kufungua link ya proxy hakikisha kwanza umeconnect VPN. VPN ninayotumia mimi ni VPN ya Thunder VPN. Thunder VPN, Thunder hii hapa ni completely free. Ukidownload hiyo Thunder VPN itakuruhusu kuingia kwenye Telegram kwanza kwa kupitia VPN kama hivi, ita connect kwenye server ya Ujerumani. Nitarudi kwenye Telegram. Kama unaweza ukaona hapo sehemu ya connecting itabadilika sasa, itakuwa sio connecting tena kwa sababu nimetumia VPN. Unaona hapa sasa, hapa imefunguka. Kwa kesi ya Blum unaweza ukafanya, ila kwa kesi ya hii ya Binance huwezi ukafanya. Sasa unaweza ukaona hapa baadhi ya messages zimeanza kuingia kwa sababu nimewasha VPN. Maana yake nimechange IP address, nimechange location. Sasa ili kuweza kufanya ile ya Binance lazima tutumie proxy, sio VPN, kwa sababu nikitumia VPN haitafunguka. Kwa hiyo nitakuja hapa juu, wewe nitakutumia link, ila kwa mimi hapa nitasearch channel hii hapa. Hii channel iliyo search hapa ndo ile ile channel ambayo na wewe pia utaiona. Sasa ukija hapa, hii channel kazi yake ni kutuma server za proxy. Inatuma server mbalimbali za proxy. Kwenye hizi server huwa zina expire. Kwa hiyo ukiangalia za juu huku unaweza kukuta ukifungua ukitest inaandika unavailable. Kama unaweza kaona hapa imeandika unavailable, maana yake hii server huwezi kuitumia. Kwa hiyo nikishuka chini nikienda kwenye hii server ambayo imetumwa muda sio mrefu, umeona eh? Imeandika available. Kwa hiyo kama imeandika available maana yake nitaenda kwenye connect proxy. Nikibonyeza connect proxy itaandika proxy added. Sasa nikirudi nyuma, ukirudi nyuma kuna hii channel inakuwa proxy sponsor. Hii usileft, yani usileft wala usifute, kwa sababu hii ndio inakufanya wewe unatumia hii proxy server bure, kwa sababu server hizi za proxy waga zinalipiwa. Kwa hiyo ukiona hiyo usihangaike nayo, wewe njoo hapa. Hapa unapoona kuna hiki kitiki hapa, ukifungua hapa, hizi ni server mbalimbali ambazo mimi naweza niliziadi zote na zote ziko available. Kwa naweza nikatumia hii, naweza nikatumia hii. Server iki expire, yani server unayotumia ukiona baadaye ukiingia inaandika connecting connecting connecting, tafsiri yake ime expire. Sasa unatakiwa kuibadili hiyo server, unatakiwa kuibadili. Sasa yeah, hizi zangu zote ziko active na naweza nikaendelea kuitumia. Sasa tuassume baadaye umekuja umetumia imeandika server ime expire. Sasa unatakiwa kuibadili. Kwa hiyo utakuja hapa ukiona inaandika connecting muda wote, utakuja hapa utaihold kama hivi mimi, alafu then utaidelete. Kuna sehemu ya kudelete ni hapa juu, utaidelete. Ukishabonyeza delete itapotea. Kwa hiyo utarudi kwenye ile channel yetu ile ya server. Ukisearch hivi, ukisearch server ambayo ziko recently sent, utaona ambayo iko available, uta add. Ukishai add ili kuiactivate sasa on na off, ukija hapa, hapa ni off, hapa ni on, hapa ni off, hapa ni on. Hapo ukishai activate ikawa iko on, kumbuka uliwasha VPN. Kwa utarudi kwenye VPN, utakuja kudisconnect VPN. Ukisha disconnect VPN unarudi kwenye Telegram. Sasa wewe nimekutumia link direct ya MOONBIX. Kwa mimi nitakuja kufungua MOONBIX ambayo ndo hii hapa. Nitaifungua MOONBIX link. Kwa ukibonyeza link direct inakuleta hapa itakaponileta mimi. Sasa unaona hapa inafunguka.
Sasa ufungukaji wake hapa na ufungukaji ukitumia VPN ni vitu viwili tofauti. Ukitumia VPN inakwambia hauna access kwa sababu unatumia IP address ambayo iko restricted, ambapo Binance haiwezi kufanya kazi. Sasa ukifika hapa, hii ndo interface ya MOONBIX. Sasa ukifika hapa nitakuonyesha jinsi ya kucheza na nitakuonyesha baadhi ya vitu vya kuweka. Ukienda hapa, hii inakuonyesha kwanza kwenye interface yake, hii inakupitisha kwenye interface. Kwenye sehemu ya leaderboard, hawa ni watu ambao tayari wameshakusanya point nyingi na mpaka sasa hivi ina players kama milioni 10. Kwa unaweza ukaona mpaka sasa hivi wanaocheza wameshafika milioni 10 na wanaendelea kucheza. Unavyozidi kupanda rank, unavyozidi collect point nyingi unapanda rank. Ukija kwenye task utaona hapa kuna daily check-in. Tafsiri yake utakuwa unakusanya pointi mia mia. Unaweza ukaona hapa kuna pointi 100 za daily check-in, kwamba ukiingia kila siku kwenye MOONBIX ukifungua app hii MOONBIX kila siku unakuwa unafanya daily check-in. Ukija sehemu ya share the campaign to your TG story, maana yake kwenye Telegram story unaweza ukashare. Ukishare hii ni one time, sasa hii sio kila siku, unapata pointi 500. Imagine hapo hujaanza kulicheza game unapata point 500. Daily check-in itakuwa ni ya kila siku. Uje kwenye subscribe Binance announcement Telegram group, Telegram channel, maana yake hii ni one time utapata point 500. Ukija kwenye subscribe to Telegram channel na yenyewe pia ni one time. Okay. Kuna hii hapa chini sasa, kama una account ya Binance hapa, kama una account ya Binance utabind, na hii ukibind utapata pointi 10,000. Imagine kama hauna account ya Binance basi unaweza ukanicheki hapo nikakuassist jinsi ya kufungua account ya Binance na kuverify. Ila kwa sasa hivi unaweza ukaendelea kucheza hata kama hauna account ya Binance, ila baadaye ni muhimu kuconnect account ya Binance na inakupa point 10,000. Ukisha connect hapo utakuwa umekusanya point kama 10,000, 500, 500, 500 na hizi 100 100 za kila siku. Ukirudi kwenye friends, hawa ni marafiki zako, unaweza ukawaalika kwenye Binance. Hapa ni jinsi sasa ya ku join Binance kama hauna. Sasa tunarudi kwenye real concept ya game. Sasa unafanyaje game, unachezaje? Game ni very simple, free and very interactive. Sasa ukija hapa, kila baada ya dakika utaona hapa nikianza kucheza unapewa attempt 6. Kwa hiyo full ni attempt 6. Nitacheza mara 6 tafsiri yake. Kwa hiyo hii sehemu ya kucheza nitacheza mara 6. Nitakuja sehemu ya play game hapa ndio utaona game lenyewe linafananaje. Ukija kwenye play game ni kama ndoano, and then utakuwa unachukua. Sasa hapa kuna sekunde hapa zinahesabu, unaweza ukaona inabidi ucheze ndani ya hizo sekunde, zikiisha game inaisha. Ukichukua hivyo hivyo vinakuwa viko size tofauti tofauti. Naweza nikazima kwanza sauti hapa ili tusikilizane. Sasa ukichukua nyeusi, tafsiri yake umechukua ni kama umechukua bomu ambayo ina minus point zako. Ukichukua hivi vya size ndogo vina pointi 10, kama iko nilichokuchukua kina pointi 10. Ukija kwenye hii yenye kama zawadi, hii inakuwa na pointi nyingi zaidi, ni pointi 100. Kwa unaweza ukaona hapo zitaongezeka. Ukija kwa ukichukua bomu, natamani nichukue hiyo pia inakuwa na pointi kama 25. Ukichukua kubwa zaidi inakuwa na pointi nyingi. Sekunde zikiisha wanakuonyesha umecheza pointi ngapi. Hii ni the worst performance nimefanya, ila ukicheza nadhani kupata pointi 200 ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wameniambia nimebakiza na attempt 5. Kwa hiyo kwenye zile 6 zimebaki 5. Nitakuja kwenye play again. Nitakuja kwenye play again, nitacheza tena. Sasa ukichukua kubwa pointi 25. Ukichukua hapo nimechukua bomb, maana yake nitapata minus, nitapunguzwa pointi 10. Zilikuwa 25 zimebaki 15. Nacheza tena, nimechukua hii kubwa. Ukichukua hii kubwa unapata pointi 65. Kumbuka hizi ni gaming project. Kwa hiyo usije ukasema utaweka kiasi chochote cha pesa, hapana, ni free. Haya, hiyo nimepata pointi 10 hivyo. Ukichukua hiki kenye zawadi hapa unapata pointi 100. Unaweza kuangalia hapo ni pointi 150. Sekunde zikiisha na game inaishia hapo. Ndani ya hizi sekunde sidhani kama nitapata kingine. Ukienda pembeni umekosa. Hapa ukipitiliza pia umekosa. Sasa sekunde zikiisha inanionyesha score nilizopata 175. Sasa utaendelea kucheza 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 mpaka zitakapoisha. Ukirudi home page unaweza kaona hapa kwamba next attempt dakika 8. Maana yake dakika 8 zikiisha ina fill hapa, zimepungua zimekuwa 4 kati ya 6. Maana yake dakika 8 zikipita itajijaza hapa, hizi attempt zangu zitaendelea kujaa. Kwa hiyo unavyozidi kucheza, maana yake kwa siku unaweza ukacheza mara nyingi mara nyingi mara nyingi uwezavyo, kutokana tu na muda wako. Unaweza kucheza mara nyingi uwezavyo.
Sasa ukija kwenye my records hapa unaweza kuona records zako kwamba the way unavyocheza na game score zako. Hapa unaona haionyeshi, imerudi nyuma hapa. Leo nifungue tena. Kwa kwenye upande wa MOONBIX ni hivyo tu, hamna kingine cha ziada kwenye MOONBIX. Ni hivyo. Ukija sehemu ya task nimeshaongelea. Sasa kwa sasa hivi tuko kwenye L stage ya kucheza game, ya collect point. Fanya collect point nyingi uwezavyo. Unaweza kuona mimi hapa na point zangu 62,000 na bado na mpango wa collect point nyingi niwezavyo, kwa sababu baadaye, kumbuka kwanza hii ni very strong project, iko chini ya Binance wenyewe, the leading exchange in the world. Unavyokuwa na point nyingi, hizi point zitakuja kuwa converted. Zitakuja kuwa converted into token. Hiyo token itakuwa listed. Ikishakuwa listed, it means utajipatia pesa ya bure kupitia kucheza mchezo mrahisi kama huu. Unaweza ukatenga tu muda wako, muda ambao uko free unacheza hii game. Basi, kwa stay tuned kwa Bloom. Bloom ni next video.